Ya kutimia kijana huyo ambaye mwanzo alikuwa anaona kiza totoro. Mfanyabiashara mmoja katika eneo la Sirisia katika kaunti ya Bungoma anakadiria hasara baada ya wakazi wenye hasira kuteketeza matrekta yake kwa madai ya kukata miti ya shule bila kibali cha wazazi. Kwa mujibu walioshuhudia kisa hicho, mfanyabiashara huyo alifika katika shule ya upili ya Namangufulo na kutaka kukata miti zaidi ya 200 ambayo iliwafanya wenyeji kupandwa na mori na kumfurusha kabla ya kuwasha moto matrekta yake mawili, wakidai alitumia njia za mkato kupata kibali cha bodi ya kukata miti. Aidha, wakazi wanamtuhumu mwalimu aliyestaafu kwa kupanga njama ya kukata miti kwenye ardhi hiyo ya eka 2 bila ruhusa ya wazazi.
Tukapanda hizi miti. Mwalimu aliyestaafu wa Lumoli amekuja tu juzi na amekata hizi miti. Those trees were serving as a tree cover, particularly for the Malakisi River, which is a source of Lake Victoria.
So pia naomba serikali tueleze vizuri, inafaa mwalimu mkuu aangushe shule hadi wapi ndo wakuje kutusaidia. Kwa mambo ya miti, miti ilikuwa inasaidia sana mazingira hapa. Hata sisi kama wananchi tulishangaa sana kuona miti inakatwa na wazazi hawajahusishwa katika hiyo mambo ya kukataji wa miti.
We believe that two wrongs do not make a right. So wale watu wenye walifanya makosa kwa kukata miti na pia wale watu wenye walifanya makosa kwa kuharibu mashini za wale watu wenye walikuwa wamekuja kubeba miti, tunaona kuwa hapo wanatakiwa wachukuliwe hatua.
Sasa tunahuzunika sana kama wazazi, na tunaomba kwamba kama board management ishikane na wadau wa elimu na wadau wengine wakati tunafungua next week kwa hii shule, kama wanafunzi wakiingia, waite wazazi kwa pamoja, watuambie ukweli wa mambo kama hii shule inavyoongozwa.
Watu 7 walikamatwa jana jioni kwa madai ya kufanya biashara ya pombe haramu.